Alituandalia akatuweka mahali hapa ndani ya kanisa hili kusudi ya kazi yake. Amen.
Amen.
Na kwa hakika kazi yake imefanywa tangu asubuhi ya saa 2. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna wale walikutangulia hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa yote yametendeka na kwa yale yatafanyika. Bwana apewe sifa.
Amen.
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 Kwa hivyo kuwepo kwetu hapa sio mzaha. Amen.
Amen.
Na ni kusudi ya Mungu amefanya tukakuwa mahali wapi? Hapa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tumemwimbia, tumefundishwa, tumeshukuru. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wale wana nguvu zaidi wameruka. Amen.
Amen.
Si tumeruka? Na sasa imefika wakati muhimu. Ambia jirani, imefika wakati muhimu.
Imefika wakati muhimu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sababu gani? Tulikuja kanisani. Tulikuja kanisani kufanya nini? Kusikia neno la Mungu na kuomba. Bwana apewe sifa.
Amen.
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 Najua maombi haina kikomo. Tumeomba na bado tutaendelea kunini, kufanya nini? Kuomba. Bwana apewe sifa.
Amen.
Neno la Mungu pia haina kikomo. Tumeyasikia na tunasikia na tutaendelea kusikia.
Kusikia.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu wetu ni mkubwa. Amen.
Mm.
Kwa sababu gani? Ametulinda sisi wote wiki mzima. Amen.
Amen.
Jumapili iliyopita tuliambiwa, tulifundishwa ama tulihubiriwa kuhusu kuongeza kuni kwenye moto. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuhusu kuongeza kuni kwenye moto. Kutoka siku hiyo mpaka leo umeongeza kuni kiasi gani ndani ya moto yako? Haleluya.
Amen.
Umeongeza kuni kiasi gani ndani ya moto yako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimeongeza kiasi ya hayo. Najua hivyo sema, ninajua nimeongeza kiasi ya hayo. Na je, wewe ama ilipita tu? Ole wako kama ilipita tu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na ndio maana kwaya wanatuambia tuweke taa zetu mafuta ili taa isizimike kabla bwana harusi haja ya kuja.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya, yule anatusomeanga aende kwa kitabu cha Amos. Kitabu cha Amos mlango wa 8 mstari wa 11.
Amos mlango wa 8
Mstari wa 11.
Mstari wa 11 tasoma. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, na si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sauti ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Anasema siku zinakuja ambapo ataleta njaa ulimwenguni, na si njaa ya chakula wala si kiu ya maji. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bali itakuwa ni njaa na kiu ya kusikiza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka kuzungumza kuhusu kiu. Jiulize wewe, una kiu ya nini?
Bwana Yesu asifiwe. Una kiu ya nini? Wewe dada una kiu ya nini? Wewe ndugu una kiu ya nini? Mimi Simon Peter nina kiu ya nini? Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna kiu aina mingi kwa watu na kuna kiu aina mingi katika dunia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kama siku ya leo Jumapili, kama ungelikuwa pale kwa stage ya Ngong, kulikuwa na watu wanaamuka wako na shughuli. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wengine wana watoto, wengine hawana, wanaabiri magari ya kwenda Nairobi na wengine wanaenda Kiserian. Haleluya.
Amen.
Wakienda shughuli zao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wengine wamekuwa na kiu ya kwenda kutembelea marafiki zao. Tumekaa sana, sijatembelea Kitonga. Leo nimepata nafasi, wacha niende nimtembelee. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine wako na kiu ya kwenda kujivinjari. Amen.
Amen.
Wengine wako na kiu, haleluya, ya kwenda tu kutembea kwenye streets za Nairobi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnasikianga Koinange Street, Wabera Street, Muindi Mbingu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Leo hii nataka niende nianze kutembea mwanzo ya Wabera Street hadi mwisho. Haleluya.
Amen.
Mimi na wewe tumeletwa mahali hapa, tukawacha baridi, tukaassume ya kwamba hakuna baridi, tukaja tukaingia mahali hapa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni kiu aina gani uko naye ambaye imefanya ukakuja hapa? Na maandiko inasema ya kwamba kiu inaletwa na siyo ya chakula wala siyo ya maji, bali ni ya kusikia neno la Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Asubuhi ya leo nakuuliza, kiu yako ni ya nini? Unajua, katika nyumba kama hii kuna watu tofauti tofauti. Ukienda kwa makanisa zingine, mimi huwanga naziita the big churches. Bwana apewe sifa. Kuna wale wanakuwa mahali pale kuangalia the praise and worship. Amen.
Amen.
Wakishamaliza ku praise and worship na waende wakae chini, neno la Mungu ikikaribishwa, wengine huwanga wanaondoka one by one. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lakini Mungu ananena kuhusu kiu ya neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ilitabiriwa miaka ya kale. Amen.
Amen.
Ya kwamba kutakuja kuwa na Mwokozi, kutakuja kuwa na mwenye atakomboa dunia nzima. Haleluya.
Amen.
Wakina Zakaria, Bwana apewe sifa, wakangojea, walingojea miaka na mikaka mpaka wakawa wakongwe. Haleluya.
Amen.
Wanakuwa na kiu ya kuiona mkombozi ama mkombozi wa ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba wakati Mariamu mama wa Yesu alikuwa sasa ameshabeba mimba yake kupitia Roho Mtakatifu, aliweza kutembelea anti wake. Haleluya.
Amen.
Amen. Waliposalimiana, na kumbe walikuwa wajawazito, anti wa Mariamu na Mariamu mwenyewe waliposalimiana, hata watoto wakacheza ndani ya utumbo ya Bwana apewe sifa.
Amen.
Na mahala pale Zakaria akahisi there is something going on. Haleluya. Na akaanza kushukuru Mungu kuhusu wokovu wa dunia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Na Yesu alipozaliwa, Inasema ya kwamba alipelekwa hekaluni ili aweze kubarikiwa, na mwenye kumbariki si alikuwa ni Zakaria. Zakaria baada ya kumbariki aliomba Mungu akasema ya kwamba tayari nimeshauona wokovu wa ulimwengu na nimengojea sana. Sasa Mungu unaweza kunichukua niende nikapumzike na mababu zangu. Bwana apewe sifa. Leo hii tuna kiu ya nini? Haleluya. Tuna kiu ya nini ndani ya roho yako? Tuna kiu ya nini? Mimi naweza sema ya kwamba ninaweza kuwa na kiu ya kupata neno ya Mungu iwe upya kila wakati ndani ya roho yangu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kiu ni aina mingi, hata ukisoma kwa Biblia kuna aina mingi sana ya kiu na hata njaa. Wana wa Israeli walikosa chakula wakiwa pale jangwani wakielekea nchi ya agano, eh? Wakatembea, ile vyakula walibeba kula ikaisha, eh? Njaa inawaua. Bwana apewe sifa. Wengine wakaanza kutoa Mungu makosa. Saa ingine tunaweza toa Mungu makosa. Bwana apewe sifa. Mimi saa ingine nasemanga amechelewa sana. Haleluya. Kwa nini umechelewa kiasi hiki? Bwana apewe sifa. Lakini nikirudi kwa maandiko naambiwa yeye achelewaji. Yeye achelewi. Liwe liwalo, kuwe kumenyesha, kuwa kuna ukame kiasi gani, lazima atakufikia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akaanza kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Yohana huko mwanzo mwanzo huko, alikuwa ameitwa kwenye harusi fulani. Bwana apewe sifa. Kule Kana Galili. Yes. Mahali wageni wako katika kila aina, tabaka mbalimbali, wakubwa kwa wadogo, eh? Wale wanahitajika. Bwana apewe sifa. Akafanya miujiza yake ya kwanza, watu wakanywa na wakafurahi sana. Haleluya! Kwa sababu ile kinywaji walipewa na Yesu haikukuwa ya kudhuru mwili, bali ilikuwa mtamu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndipo hapo tunaona siku ya mwisho ya sherehe, Bwana Yesu akajitokeza na akasema, aliye na kiu, aliye na nini? Na kiu, na aje kwangu apate kunywa maji ya uzima. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kiu yangu na wewe na yako inaisha tukimkaribia Yesu Kristo, tukimtaja jina lake Yesu Kristo, ataweza kutupatia maji ya uzima, maji ambaye hayataisha ndani ya moyo wetu. Bwana apewe sifa. Atatupatia chakula ambaye tutakuwa tunashiba kila wakati. Haleluya! Wakati nilikuwa ng'ambo ile, nilikuwa na rafiki yangu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye alikuwa anasemanga ya kwamba akiniona tu ameshiba. Udisi, mimi nikikuona tu nakuanga nimeshiba. Bwana apewe sifa. I wish kama angekuwa ameokoka. Haleluya. Ndio kama angekuwa anataja jina la Yesu Kristo, anakuwa anafanya nini? Anashiba. Sasa yeye anaangalia mwenye dhambi, mfanya dhambi, anashiba na nini? Anashiba na dhambi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Yesu ndio kuna maji. Na Naweza sema ni maji ya baraka, maji ya kutuliza. Haleluya! Kama uko na hasira, uweze kumtaja jina la Yesu. Bwana apewe sifa, hasira inaondoka. Yes, inaondoka. Amen. Kama unahisi kufanya jambo baya, ukitaja jina la Yesu, hayo yanaondoka. Hiyo ni garantii. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umekumbwa na jambo fulani. Amen. Hivi juzi nilikuwa nafikiria na kukumbuka, ninawaza sasa, hii maisha vile imeenda, mimi sipati mwenye anakuwa karibu na mimi kunisaidia na kumaisha na vile mimi nimesaidia watu wengi. Haleluya. Sasa mimi nani atakuwa karibu na mimi? Amen. Na wale nimesaidia, nimewapea mawaidha, wamefuka wako ng'ambo hii, hata hawanijali mchungaji. Bwana apewe sifa. Hawajali na mimi. Na sasa mimi niko ng'ambo hii. Amen. Lakini nikija kwa Biblia inanipa utulivu. Haleluya. Neno la Mungu inanipa utulivu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kama Jumanne tulijifunza ya kwamba neno la Mungu ni uhai na ni hai na lina nguvu ya kufanya jambo lote. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hata kama nilisaidia wengine na mimi sijasaidika, Bwana apewe sifa. Neno la Mungu ni hai, taweza kunisaidia siku ikifika, ninaamini hivyo. Haleluya. Haijalishi niko kwenye mtaro kiasi gani. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ninazungumza kuhusu kiu. Wana wa Israeli wakakosa maji wakiwa jangwani. Watu wa kulalamika kama mimi wakamgeukia Musa, sasa tunakunywa nini? Wewe ulitutoa mahali kuna mito mingi, maji hata uulizi mtu, unatuleta jangwani, maji hakuna kitu, tunakufa na kiu. Haleluya! Mtumishi wa Mungu Musa akazungumza na Mungu wake. Bwana apewe sifa. Unapataka nafasi ya kuzungumza na Mungu wako. Amen. Ama wewe ni wa kulalamika kama Simon Peter. Bwana apewe sifa. Musa akazungumza na Mungu. Mungu akamwonyesha mwamba. Haleluya. Bwana apewe sifa. Just imagine mwamba inagongwa tu, fereji ya maji inaanza kumwagika. Bwana apewe sifa. Wana wa Israeli wanakunywa saa hiyo na wanasahau. Haleluya. Amen.
Amen.
Yesu akalisha watu 5,000 chakula, mkate mitano na samaki miwili. Watu 5,000 wanaume pekee yao. Haleluya, bila kuhesabu wamama na watoto. Walikula, Biblia inasema ya kwamba walikula na ikabaki, na yale mabaki ikakusanywa ikatoshea vikapu 12. Hiyo ni amri ya Yesu. Aliweza kusema, unajua walikuwa wanakulia wao kwa milima na wameketi kwa nyasi. Bwana apewe sifa. Hata zile zilikuwa zinaanguka kwa nyasi, waliambiwa wasiokote, hata tone isipotee. Zikawekwa kwa kikapu, vikapu 12. Haleluya!
Kawaida ya Yesu akaenda ng'ambo hiyo ingine ya bahari. Bwana apewe sifa. Watu 5,000 na zaidi wakawachwa ng'ambo hii. Haleluya! The following day walikumbuka mkate na samaki waliokula jana, na mwenye alipeana hayuko. Wakaanza kumtafuta, hawamuoni. Bwana apewe sifa. Na wakakumbuka hapa ufuoni kulikuwa tu na boti mbili. Amen. Na moja ndio ilienda na wanafunzi wake, na yeye hakukuwa ndani. Yeye amekwenda wapi? Bwana apewe sifa. Hao watu 5,000 wakaweza kuwa na njaa tena, ile walikula jana shaisha. Wakaanza kumtafuta Yesu, wakaamua kwa kauli moja, hii boti ambaye imebaki hapa, situingie tufike ng'ambo ile tuweze kuona kama ako huko. Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani? Wanafunzi hawangeweza kukaa peke yao. Amen. Biblia inasema ya kwamba walipofika kule wakamwona Yesu. Haleluya. Wakamuuliza kwa furaha ya kwamba kumbe uko pande hii, uko ng'ambo hii, na ulifika huku lini? Haleluya. Njaa ya chakula, njaa ya chakula. Haleluya. Naona Swita anacheka sababu anajua Biblia ikinena kuhusu samaki, mimi na wewe huwa tunapenda samaki sana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sasa ajabu ni kwamba hii samaki inakuliwa na mkate, sio kwa ugali, mkate. Amen. Mwalimu, umefika huku lini? Siku gani? Maana tumekutafuta sana. Bwana apewe sifa. Lakini Mwokozi akiwaangalia anaona ya kwamba hawamtafuti kusudi ya yale miujiza anafanya. Bwana apewe sifa. Wakaambiwa ya kwamba ninajua ya kwamba mnanitafuta kwa sababu ya samaki na mkate mliokula jana mkashiba. Amen. Na kuambia chakula ya mwili inaisha, chakula ya mwili inaoza. Kumbuka wana wa Israeli walikuwa wamekula maana kule jangwani. Bwana apewe sifa. Na hii maana nikisoma Biblia inaniambia ya kwamba yule angeliweza kuokota mingi hakuweza kuzikula na zimalize. Ukikula kidogo uweke. Praise the Lord. Ile umeweka utapata ikiwa imeharibika. Amen. Hawa watu wamekula jana, leo hii asubuhi wako na njaa, wanatafuta kukula tena. Wanaambiwa sio miujiza ile nilifanya, tumbo. Asante sana, hapa imeleta shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Wacha tumtafute tukule mara nyingine, lakini sisi hatuna haja na miujiza ambaye anafanya, hatuna haja na neno ambaye anahubiri. Haja yetu ni tumbo. Bwana apewe sifa. Oh, haleluya, haleluya. Haja yetu ni tumbo. Tusibe, ng'are, tunone. Bwana apewe sifa. Neno ikae huko. Haleluya. Leo hii tunaweza badilisha nia yetu, tuweze kutoa nia yetu kwa chakula ambaye inaharibika. Amen. Siku moja kulikuwa na mzee mwingine alikuwa wametoka Kisii, wamekuja all the way kufika Mai Mahiu, wakasema wacha tupumzike kidogo tukakule nyama choma.
Wakanunua nyama choma mingi na ikawashinda kumaliza. Bwana apewe sifa. Wakasema sijui tufungiwe. Amen. Hiyo nyama vile walifungiwa kufika Ngong, haleluya, walipoifungua hivi hawakutamani kuikula, ilikuwa inakaa nyama mbichi, so imeharibika. Bwana apewe sifa. Chakula ya tumbo huwa inaharibika na inaisha. Bwana apewe sifa. Lakini neno la Mungu inaishi milele. Neno la Mungu itazidi kuishi milele, ambapo ikisema ya kwamba mgonjwa upone, pokea uponyaji katika jina la Yesu, inafanyika. Amen. Neno la Mungu itazidi kuwa hai na itazidi kuwa na nguvu zaidi. Haleluya.
Amen.
Leo hii kiu yako ni wapi? Unatafuta neno la Mungu? Unatafuta hiyo neno? Bwana apewe sifa. Neno moja tu inaweza ikakupitisha na ikufikishe mahali fulani. Haleluya. Kwa sababu kitabu cha Mwanzo inasema ya kwamba Mungu alikuwa anaongea tu na mambo yanafanyika. Bwana apewe sifa. Kuwe na maji na maji inakuwa, kuwe na mimea, eh? Ulimwengu mzima inajaa mimea, matawi ya kila miti ya kila aina. Kama iliumba kila kitu kule mwanzo, na leo hii katika jina la Yesu pokea, unapokea. Bwana apewe sifa. Haleluya! Watu wanamtafuta Yesu kwa nia tofauti. Brother Moses, watu wanatafuta Yesu kwa nia tofauti. Haleluya. Wengine walikuwa na kiu ya aina tofauti tofauti. Bwana apewe sifa. Wengine walikuwa wanafuta ile sigara kubwa kama mimi. Yes, kama mimi. Na nilikuwanga na kiu yake. Ikifika wale wanaijua yangu, sikuwanga na sea na mtu, nikiweka moto yote. Ukitaka ukiwa karibu na mimi, nunua yako. Bwana apewe sifa. Haleluya! Lakini neno la Mungu iliondoa kiu ya aina hiyo. Haleluya! Bwana apewe sifa. Tukiwa klasi yetu, Bwana apewe sifa. Mwalimu akasema kabla yeye hajaokoka alikuwa mpenzi wa nyimbo za reggae, na alikuwa wanaandika wakiwa na vijana wengine nyimbo za reggae, eh? Na ilikuwa imewaingia hata akitembea, eh? Reggae in the bathroom ama reggae in the bedroom, reggae in the bedroom, reggae everywhere. Bwana apewe sifa. Alikuwa anatuambia hivyo, lakini baada ya kuokoka akawa na kiu ya kujua zaidi neno la Mungu. Kumbuka, kabla hajaokoka alikuwa mwimbaji wa reggae, alikuwa na hiyo kiu. Hiyo kiu ilikuwa inamfuata akienda kila mahali. Baada ya kuokoka akawa na kiu ingine. Kiu ya kale na ya wakati ameokoka zikaanza kupigana. Haleluya! Nilikuwa nakwambia nyimbo hizo zilikuwa zinamkujia, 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 lakini yeye kwa sababu anataka kujua ni kwa nini aliokoka, Mungu alimsaidia na akaweza kushinda nyimbo za reggae.
Bwana apewe sifa. Na alituambia mpaka wa leo hizo zilienda zikienda zikiendanga. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kiu kuna aina mingi jameni. Alipotuambia mambo ya reggae, mimi nikajikumbuka na mimi nilikuwa wabenga. Yes. Na kusema ukweli, hizo vitu zinapigana. Nyimbo za Mungu na za benga na za reggae na za mugithi huwa zina fight. Kila mmoja anataka nafasi. Haleluya. Bwana apewe sifa. Lakini kwa uwezo wa nguvu ya Mungu na Roho Mtakatifu, hata mimi nilipata kushinda. Nakumbuka nilikuwa naendaga kwa disco, naenda kwa live band. Ile wanafanya namna hii. Sasa ninaona basi nimefika mwisho ya benga, kumbe bado. Bwana apewe sifa. Haleluya! Nakwambia siku kama ya leo haungenikosa Kariobangi. Yes. Sababu hiyo kiu. Na Sunday ilikuwa mwimbaji fulani, kuna orodha pale. Leo ni fulani, siwezi kosa. Bwana apewe sifa. Lakini baada ya kuokoka, amen, nikasafishwa na damu ya Yesu, nikarudi nikasafishwa na neno la Mungu kutoka kwa watumishi wa Mungu. Haleluya! Bwana apewe sifa. Jameni, jameni, tutafuteni neno la Mungu, tuwe na kiu ya kutafuta neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Si tunaona wengine wanapanda gari wakienda Mombasa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wengine tunaenda Machakos, wengine tunaenda Nakuru. Bwana apewe sifa. Hata Namanga tunaenda. Haleluya. Wengine hata tunaabiri ndege tukipaa angani kwenda kutafuta neno la Mungu. Amen. Kiu yako ni gani? Umekaa sana ya kunywa soda na soda imalizagi kiu. Yes, haimalizi. Bwana apewe sifa. Kiu yako iwe kuimbia Mungu. Kuimbia Mungu. Imba, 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 soma neno, utapata kutulizwa. Haleluya. Utapata kutembelewa na malaika wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yeah, yes. Neno iko sawa. Iko sawa kabisa. Siku ya mwisho kuna wakati itafika, Mungu ataleta njaa katika ulimwengu, ataleta kiu, na si kiu ya maji, si kiu ya maji, si kiu ya maji. Yohana 4. Hapo kuna kiu ingine kali sana. Kwa haraka haraka, soma 1 hadi 7. Yohana 4:1-7. Kwa haraka haraka.
Yohana Mtakatifu 1 hadi 7. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza. Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza, bali wanafunzi wake. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya, naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanaye. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 9. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, "Nipe maji ninywe."
Bwana apewe sifa. Haleluya. Kuanzia 1 pale inazungumza hadithi ya Yesu na ya Wafarisayo. Mali alikuwa kazi ya Yesu ilikuwa ni kubadilisha watu. Bwana apewe sifa. Kuhubiri habari njema, watu wabadilike, wawache dhambi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wafarisayo waliposikia ya kwamba imesomwa hivi, Yesu ameweza kubadilisha watu wengi. Amen. Hiyo ujumbe ikafikia Yesu, akasema sasa siendelee kukaa hapa, wacha niteremuke, wacha niondoke. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Alikuwa aweze kupitia Samaria, anateremuka saa 6 ya mchana, jua inawaka kuwaka. Haleluya. Njaa ya tumbo. Ukiendelea kusoma utapata ya kwamba saa hizo hiyo ya saa 6 wanafunzi walienda kutafuta chakula ya mchana. Yesu akawachwa peke yake, akastukia amepitia kwenye town inaitwa Suka, na hiyo town ilikuwa karibu na shamba, haleluya, ya Ibrahimu. Amen. Na hiyo shamba kulikuwa na kisima, kulikuwa na maji pale. Hiyo Biblia inasema ya kwamba Yesu aliweza kufika mahali hapo na akaketi kando ya kisima kufuatia uchovu ambaye alikuwa naye. Haleluya. Si uchovu ya mwili Yesu alikuwa naye. Alikuwa anatafuta mwenye anaweza kubadilisha asipate. Bwana apewe sifa. Haleluya! Akaona ya kwamba nikiketi mahali hapa nitaweza kupata mtu mmoja tu niweze kumbadilisha. Na hiyo saa 6 kukawa na mwanamke, Biblia inasema ni mwanamke Msamaria, na yeye alikuwa na kiu ya maji, akaenda kuteka maji kwenye kisima ile. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwenda mahali pale akapata Yesu. Conversation ikaanza. Mwanamke ako na kiu, na mimi nikiangalia ninaona hata Yesu alikuwa na kiu, anataka tu kuokoa nafsi moja. Kiu yake ni ya kuokoa. Bwana apewe sifa. Ndio maana aliketi pale aweze kungojea ni nafsi gani nitaokoa kabla chakula ya mchana. Hata kabla mwanamke hajaanza chota maji, teka maji, kaambiwa nipe maji nikunywe. Haleluya. Kuna conversation hapo ukisoma, utajifunza mengi, kwa sababu hapo tunaona ya kwamba wewe ni Myahudi, mimi na nyinyi huwa hatusikizani, mbona ukaniomba maji, siwezi nikakupa. Bwana apewe sifa. Kumbe ni introduction ya huyu mwanamke Msamaria kuweza kukombolewa kutoka kwa utumwa ya kuwa mke ya watu wengi. Haleluya! Huyu mwanamke Msamaria ako na maji, Yesu ako na maji, wote wawili wako na maji. Lakini maji ya mwanamke Msamaria ukinywa unapata kiu kesho, kama ile mkate na samaki ya juzi unakula, kesho unapata njaa. Haleluya! Na Yesu ako na maji ingine special, anaambia mwanamke, maji hii yangu ukinywa hauoni kiu tena, hautaona kiu Haleluya, haleluya. Mwanamke akafikiria ni maji ya kawaida, akasema, si unipe hiyo maji nikunywe, ndio nisione kiu tena, ndio nisirudi kwenye hii kisima, ndio nisirudi umbali hii kutafuta maji. Bwana apewe sifa. Haleluya. Yesu akamwambia, hii maji yangu huwezi kunywa ukiwa peke yako, nenda ukaleta mume wako. Haleluya, haleluya. Simshukuru Mungu kama mume wako ameokoka. Si upige makofi kama mume wako ameokoka. Bwana apewe sifa. Kwa nini ninasema hivyo? Inafika kiwango ambapo vitu za Yesu zingine, haleluya, huwezi ukapata ukiwa peke. Nenda ukaite mume wako, nenda ukamuite, ndio baraka ziingie. Biblia inatufundisha ya kwamba mume ndiye anakuwa kichwa ya nyumba. Haleluya! Huwezi kubarikiwa kama kichwa ya nyumba hayupo. Nenda ukamlete. Bwana apewe sifa. Haleluya! Yeye anajiangalia, anaona, ai, mimi sina mke. Anafikiria ya kwamba amenena, ametoa siri yake, amesema ukweli, na Yesu ana ukweli zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ana ukweli zaidi kuliko hiyo yako. Yesu ana ukweli zaidi kuliko hii yako. Bwana Yesu asifiwe. Anaambiwa umesema ukweli, lakini hata huyu uko naye ni namba ngapi? Namba 5. Na umepanga kuwa na wengine. Haleluya. Kiu, kiu. Hebu tuwe na kiu ya neno la Mungu, tuachane na kuwa na kiu na njaa ya chakula ya mwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kama ni nyama choma, Yesu wako nazo. Amen. Maana akasema ya kwamba yeye ndiye mkate wa uzima. Atakayekula hatakufa. Utakufa, utazidi tu kuwa umeshiba. Bwana apewe sifa. Utaishi ukiwa umeshiba, utaishi ukiwa chini ya neema. Na maji yake ukinywa kiu hakuna. Mambo ya mkimo weka kando. Haleluya. Unaweza weka sufuria hiyo kando siku moja tu, utafute Mungu. Au utakufa. Utakufa aje? Na ametangaza, amekuambia yeye ndiyo mkate wa uzima. Utakufa aje? Amen. Unajaribu tu. Kuna mzee mmoja tulikuwa naye alikuwa anatuambia yeye alisoma inaitwa nini, taekwondo. Mtu wa kupigana. Hataki kuona mwenye ako na kifua kubwa. Sasa yeye aliokoka. Alipookoka kuna jambo ilikuwa inamsumbua. Alikuwa anaenda maombi akililia Mungu, anaambia Mungu, Mungu kama umeniokoa, si uniokoe vizuri. Si uniokoe vizuri. Bwana apewe sifa. Sababu gani? Asirudi kupigana taekwondo. Haleluya. Kwa Yesu hakuna vita. Hata wakati Yesu alikuwa anashikwa, Bwana apewe sifa. Alikuwa na wanajeshi wake wakina Simon Peter. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Simon Peter aliweza kufanya nini? Kukata sikio ya askari moja ya wakuhani. Kaanguka chini. Akaambiwa, la, hatupigani vita ya mwili. So mtu ataikuondoa akiokoka, Ikuondoa anawacha ng'ambo ile. Bwana apewe sifa. Anaanza kupigana vita ya kiroho, vita ya maombi in Jesus name, vita ya kutabiri. Bwana apewe sifa. Leo hakuna chakula, kesho itapatikana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, hii maneno ni tamu jameni, neno ni tamu jameni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mama mmoja tulikuwanga na yeye kule Kariobangi. Bwana yake aliweza kutumwa kwenda Bible school, amewachwa town na watoto. Haleluya! Hakuna yule anamwangalia. Bwana naye mali ameenda, hakuna mshahara. Mambo inakuwa ngumu, mama analia. Watoto wako na njaa, yeye hana chochote ya kupea watoto. Bwana apewe sifa. Haleluya. Siku moja amesaa kaa njaa, akatembelewa na mtumishi wa Mungu, anamsalimia, praise the Lord. Na naomba niingie kwako. Anakutana na yeye huko, sawa sawa, twende. Unajua ukiokoka patane na mwenye anakusalimia praise the Lord, lazima uta pay attention. Huyu mama akakaribisha mgeni kwake, na kwa sababu yeye alifundishwa ya kwamba ukitembelewa na mgeni, mgeni asiende hivi, na yeye hana kitu ya kupeana kwa mgeni. Kwa duka pale amekopa mpaka anaona aibu, lakini mtu wa suti na tai amemtembelea, amwambia praise the Lord. Ameingia kwa nyumba, huyu mtu amemwombea, akamwambia karibu na akaketi. Yeye wanazungumza, lakini akili yake haiko hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema kama niko na deni kwa duka nitarudi. Aenda kukopa mayai na kaunga ndogo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Akakaranga mayai na kaugali, akapea mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anakula, anacheka, kula kula, ameshiba, amenawa, amepanguza jasho. Just imagine umekula mpaka jasho. Haleluya! Huyu muungwana alipotaka kuondoka, akamwambia dada, sasa nisindikishe, nimekula, ubarikiwe. Haleluya! Walipokuwa wanatembea kule Gomongo ndani kwa hizo streets za Gomongo, wakafika kwenye mahali kisiagi iko. Akauliza huyo mama, hii mikebe wanauza pesa ngapi ya mahindi? Sikiza miujiza ya Mungu. Haleluya. Mama akasema wakati huo ilikuwa inatoka 40 bob. Mwambia, nataka upimiwe kadhaa urudi naye kwa nyumba. Do you know what? Huyu muungwana alinunulia huyu mama mkebe 40 na ikasiagwa. Sio ati anaenda nyumbani na mahindi, imesiagwa na akampatia fedha kidogo. Haleluya! Yesu ni nani? Yesu ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, tuwe na kiu ya kutafuta neno la Mungu, tuwe na njaa ya kusikiza neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Na tukisikia tusiache iendelee hivyo. Haleluya! Tuiweke kwa kazi, tuiweke kwa kazi, tuitumie. Bwana apewe sifa. Haleluya! Tukiuziwa uoga na shetani, tumwambie in Jesus name, na imeandikwa.